Tena baada ya mapumziko hayo, timu ya soka ya Yanga imejihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali michuano ya kuwania kombe la Kagame baada ya kuwachapa kikosi maalumu cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM mabao 2-0, mpambano uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga yamefungwa na mshambuliaji Malimi Busungu na Amissi Tambwe. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Ahmed Ali ambayo inasomwa studio.
Katika mchezo huo awali timu zote zilionyesha kucheza kwa kutulia huku zikitoshana nguvu, lakini makosa mabeki wa KMKM yametumiwa vyema na mfungaji wa bao la kwanza Malimi Busungu. Piga ni kupiga ikaendelea huku timu zote zikifanya mabadiliko, lakini ni Yanga iliyonufaika na mabadiliko hayo baada ya mfungaji wa bao la pili Amissi Tambwe kuihakikishia ushindi huo. Kwa matokeo hayo, Yanga imefikisha pointi 6 ikishika nafasi ya tatu kwenye kundi A ikiwa nyuma ya Gor Mahia kutoka Kenya na Khartoum ya Sudan zenye pointi 7. Yanga itashuka tena dimbani Jumapili hii kukamilisha michezo yake ya hatua makundi kwa kucheza na Khartoum ya Sudan.